Movie inaanza na hawa ndugu wawili. Wa kwanza anaitwa Sio na mdogo anaitwa Alson. Wametoka chumbani kwao baada ya kusikia kuna ugeni nje huko. Maeneo ya nje huku kuna gari ilikuwa imeingia pale na wakashuka hao wasichana wawili. Wa kwanza anaitwa Tatiana na ndugu yake anaitwa Tiara. Baada ya kuingia pale, kila mmoja alionekana kushangaa mazingira na nini, lakini ikawabidi waingie mpaka ndani huko. Ile wameingia kidogo hivi, kuna gari nyingine ikaingia. Akashuka pale mtu na kaka yake. Dada mtu anaitwa Alexa, brother mtu anaitwa Junior. Na wenyewe pia wakawa wameingia kwenye hii nyumba. Hawa watoto wote wametoka kwenye familia tofauti na wamekuja nyumbani kwa kina Sio hapa. Baada ya kuingia pale, mlinzi alianza kuwapungia na nini, kuangalia kama kuna mmoja atamjibu, lakini watoto wote walionekana kuwa na dharau, hakuna hata mmoja kati yao aliyemjibu. Basi bana, na wenyewe wakaongezao mpaka ndani huko. Baada ya kuingia pale, Sio akawapokea vizuri na nini, na akawaambia kwamba mnakaribishwa nyumbani kwetu, mnapaswa kujihisi kama mpo nyumbani kwenu vile. Wakawambia ni sawa, lakini hapa sio nyumbani kwetu, tutakaa ndani ya siku 7 na kuondoka. Tunasubiri birthday party yako, baada ya hapo tutaondoka. Inaonekana watoto wamekuja kwenye nyumba kwa ajili ya birthday party ya Sio na si vinginevyo. Na ukiangalia vizuri sio marafiki wala nini, ni kama vile wamefosiwa kuja hapa. Wengine wakaanza kuulizia password za wifi na wengine wakaanza kuulizia ni wapi wapishi walipo ili wawaandalie chakula na nini pale. Sio akawa anaendelea kuwapa maelekezo ya nyumbani hapo, na pia wakaendelea kusisitiza hawajaja hapa kwa kupenda kwao, bali wazazi wao ndio waliosisitiza wao kuja hapa. Hawakupenda kabisa kuja kwenye hii nyumba. Anyway, baada ya pale Sio akaonyesha vilipo vyumba vyao, na baada ya kuingiza kule, Tatiana akaanza kumuuliza wapishi wenu wako wapi kwani? Naye akamwambia mpishi yupo kule anawahudumia wengine, atakuja kuwahudumia na nyinyi pia. Akamwambia usiniambie kwenye nyumba yote mnaye mpishi mmoja tu, anawasaidia vipi kazi za nyumbani sasa kama mtakuwa mnaye mfanyakazi mmoja wa ndani? Anyway, Sio akamwambia sio muda atawafikia hapa. Baada ya pale akaondoka. Inaonekana kabisa wana maelewano mazuri. Tatiana na ndugu yake Tiara walipobaki pale wakaanza kuongea wenyewe na nini, wanasema hawajazoea kabisa kuhudumiwa na mfanyakazi mmoja, wamezoea wafanyakazi wengi na nini, wa kuwafulia, wa kuwapikia hivi na hivi. Na pia wakaanza kuongea mazingira ya chumba pale kwamba hawajakipenda kabisa hichi chumba, wanatamani birthday party iishe mwisho waondoke kabisa kwenye hii nyumba, maana wamekuja hapa ni vile wazazi wao wamewaagiza tu kuja hapa, lakini wao hawajakubaliana kabisa na kuja hapa. Sasa ipo hivi, hawa watoto wote unavyoona hapa sio marafiki, bali wazazi wao ndio marafiki. Lakini pia wazazi wao wameamua watoto wao ni lazima wawe marafiki kinamna yoyote ile, ndio maana wamewatanguliza kwenye hii nyumba siku 7 kabla birthday party. Hii ina maana wanataka kutengeneza undugu. Mkumbuke washikaji zangu, undugu si lazima kuzaliwa pamoja tu, undugu pia ni kufaana. Kwa hiyo ndio maana wanataka watoto wao pia wabondi, wawe kama ndugu kabisa, wavuke ile level ya urafiki. Lakini hata baada ya kuwatanguliza, washikaji hawana maelewano mazuri kabisa kwenye hii nyumba, na sijui kama patakwenda kukalika humu ndani, maana kila mmoja na tabia zake. Hii inaitwa The Heiress, bonge moja la movie mtu wangu. Make sure umekuwa na mimi kutoka sekunde ya mwanzo mpaka sekunde ya mwisho kabisa movie hii. Pause kwanza kidogo. Kabla tujaendelea mbele zaidi mwanafamilia, ninakukumbusha make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele, lakini pia kama hujalike, make sure tayari umelike, umedondosha comment yako, tukutane kwenye golden comment. Kama mnavyojua siku zote ni lazima tuwe kwenye golden comment. Leo tena tunazo golden comment za kutosha tu. Kwa mlivyoonyesha mchango wenu na the way mlivyofunguka kwenye comment, sasa hivi golden comment zitakuwa zinaruka 5 katika kila project. Kwa hiyo twende tukamalize recap ya leo, baada ya hapo tuingie kwenye golden comment. Haya bana, watoto kutoka familia mbili za kishua wakawa wameanza maisha rasmi kwenye nyumba ya kina Sio. Ikiwa imefikia muda wa kula sasa, wote kila mmoja wao kaingia mezani pale. Kufika mezani unakuta eti pilau ndo limepikwa. Kila mmoja akaanza kulaumu pale, na kingine wakaanza kusema hawezi kabisa kula hichi chakula. Sio akamwambia kwamba kwenye hii nyumba huwaga tunakwenda na ratiba. Kwa hiyo leo ratiba inasoma tule pilau na ni lazima mtatii. Wakasema hapana, tuwezi kula. Huyo kiwembe anaitwa Junior akasema mwanaume nimeongea, ni lazima nyewe wanawake mkafiksi hichi chakula kwa sababu siwezi kabisa kula. Sio akaendelea kuambia anyway, kama mnajua mpo mbali na nyumbani kwenu, ni lazima mmudu kile ambacho kimepikwa hapa. Kama mwezi kila mmoja anaweza kuondoka. Dada wa kazi ambaye anaitwa Eo naye akamwambia imetosha jamani, nimechoka kusikia kelele zenu, ni lazima mkae chini na kuanza kula chakula hapa. Hawa watoto kutoka familia mbili tofauti wakaanza kumuuliza wewe kama nani? Sasa wao hawajazoeshwa kabisa tabia nzuri, inaonekana ni kawaida yao kuwadharau wafanyakazi wa ndani kama hivyo, ndio maana wakawa wamempazia sauti Eo. Lakini upande wa Sio na Alson wenyewe walikuwa wanamsikiliza sana Eo. Kwa upande wa familia yao inaonekana wao wamefunzwa vizuri, tofauti na wao watoto wengine kutoka familia mbili tofauti, inaonekana hawana adabu kabisa, ndio maana wanaweza kupaza sauti kwa mtu mzima kama Eo. Haya bana, mida ya usiku mnene hivi Eo alikuwa kaamka na akamkuta Tatiana bado yupo pale sitting room anaangalia TV. Akamuuliza mpaka saizi bado unaangalia TV? Tatiana yupo kimya tu. Akajaribu kuongea ongea naye sana pale, Tatiana alikuwa bado yupo kimya. Akamwambia nisikilize basi, nimekuuliza mida hii ya usiku kama hii unafanya nini hapa? Ulitakiwa uwe kitandani saizi.
Akamuuliza nini ambacho unashindwa kuelewa wewe? Kama ulivyonikuta nipo busy naangalia TV na unajua kabisa ni mida ya usiku, kwa nini usirudi chumbani kwako ukaendelea kulala? Akamwambia sawa, kama nilivyosema ni mida ya usiku. Akachukua remote pale, mwisho akazima TV. Tatiana bila hata toni ya uoga akamwagia kinywaji ambacho alikuwa anakunywa. Ewo akataka kumtandika kibao pale, lakini akavunga, maana akikumbuka hawa ni watoto mabosi zake. Tatiana akaanza kupiga kelele pale na nini ya kwamba akatandikwa kibao. Muda huo Tiara naye akashuka na akakuta dadake analia, akaanza kuita kila mtu pale. Na kweli mzee, baada ya muda kila mtu akawa kafika pale, na Tatiana akasema Ewo kampiga kibao. Ukweli ni kwamba Ewo hajampiga kabisa kibao, ni ile kumtisha tu, na sijui kwa nini alimtisha kabisa, ni bora angemnyosha bao la kumfunza adabu. Kwa hiyo kila mtoto kufika pale wakaanza kuuliza huyo mfanyakazi wa ndani anaweza vipi kunyanyua mikono yake michafu na kumpiga Tatiana. Ewo akaendelea kusema mimi sijampiga mtu yoyote yule na siwezi kufanya hivyo, siwezi kabisa kumpiga mtoto kama huyu, na kiukweli ni kwamba yeye ndo kanimwagia kinywaji chake. Hawa watoto wengine wakaendelea kusema haijalishi amekumwagia nini, hupaswi kabisa kunyanyua mkono wako juu ya Tatiana. Sio kamuuliza Ewo, je, ni kweli umempiga? Ewo akajibu hapana, hawezi kufanya kama hivyo. Akamwambia mpige basi. Tatiana akauliza unamaanisha nini? Akamwambia kwa kuwa amesema umempiga, atakwenda kukuripoti kwa mama yake. Kwa hiyo ni bora umpige kesi ikawa ya ukweli moja kwa moja kuliko kusingiziwa makosa ambayo hujafanya. Basi wakaanza kuingia tena kwenye ugomvi pale na nini, kama nilivyokuambia wao sio marafiki na hawana maelewano mazuri kabisa. Ni familia tatu zimekutana sehemu moja, kwa hiyo maelewano inakuwa ni sifuri. Na hawa watoto wengine wote ni wakishua ndio, lakini kidogo pande wasio na Alson wenyewe kidogo na adabu, tofauti na watoto familia mbili tofauti, yani hawana adabu hata kidogo mzee. Kuacha ile siku leo aliamua kuungana tu pamoja na kukaa chini kwa ajili ya kuongea. Tiara akawa anasema hebu angalieni tulivyokaa, natamani angalau watoto tungekuwa kama familia vile. Tatiana naye akamwambia mfunga we, nani anahitaji kuwa family na hawa watu wanaojisikia na nini? Upande wa Alexa akadai huwa sipendi kabisa watu wanaoongea ovyo. Alison naye akamjibu mtu ambaye anaongea itakuwa ni wewe, maana kila mada unaingilia. Junior naye akamwambia ndugu yangu ipo sahihi hapa, nyinyi nyote ndo mnaongea kupitiliza. Sio naye akamwambia mnajua nini, tusiingie kwenye mabishano saizi, kama mhitaji kuwa hapa mnaweza mkaondoka. Wakamwambia ni sawa, lakini kumbuka tupo hapa kwa ajili yako, tupo hapa kwa ajili ya wazazi wetu, wamesisitiza sisi kuwa hapa, lakini hatupo hapa kwa ajili yako hata kidogo. Akamwambia vizuri, kama mnajua mpo hapa kwa ajili ya wazazi wenu, ni lazima mtii na kufanya yote yanayohitajika kwenye hii nyumba. Basi bana, for some reason aliongeza dada wa kazi. Kwa hiyo sasa hivi akawa yupo Eno pamoja na mwenzake huyu mgeni ambaye anaitwa Glory. Eno akachukua simu yake pale, na maana kikao hichi ni kwamba mama yake na Sio pamoja na Alison alihitaji kuongea na familia nzima, na watoto wote hawa wanamsikiliza sana mama yake na Sio. Hii ni kwa sababu yeye ndo anayemjua. Kwa hiyo akaanza kuongea nao pale na nini, na wakaambiwa kwamba majukumu yote, sheria zote za hiyo nyumba zitazingatiwa na Eno. Eno huyo dada wa kazi yani. Kwa hiyo washikaji wanatakiwa wamsikilize yeye kwa kila kitu na wasikilize maagizo yake. Kila mmoja alionekana kwa complain pale, lakini bi mkubwa akamwambia hayo ndo maamuzi yake, nahitaji mtu yote kutia neno baada ya hapo. Akamwambia nawapenda na nini, mwisho akaikata simu pale. Glory pamoja na Eno wakamfuata Tatiana pale na wakaanza kumsifia sijui na nini. Pia Eno akajaribu kuweka ukaribu na Tatiana, akaanza kumwambia asimchukie kwa yale ambayo anayafanya kwenye hii nyumba, na kingine anamchukulia ni kama mdogo wake vile, wote kwenye hii nyumba naona ni kama wadogo zake. Akamwambia please please, usije ukaniambia kabisa hivyo, mimi siwezi kuwa na dada maskini kama wewe. Glory akamwambia unasemaje wewe? Yani ukirudia hayo maneno uso wako nitauchakaza. Eno akawa anamzuia anamwambia subiri basi, usiongee na mtoto mdogo kama hivi. Akamwambia nisiongee na mtoto mdogo kama hivi, hata vitabu vya dini vyenyewe vinasema samaki mkunje angali mbichi. Hawa watoto tukiendelea kuangalia watatupanda kichwani siku moja. Basi bana, Tatiana akaamua zake kuondoka pale, maana aliona Glory amemind kishenzi. Sasa leo washikaji walikuwa wamekaa nje huku wakawa wanajadiliana kwamba wazazi wao waliwaambia hawatakuja nyumbani mpaka pale wote hao wamekuwa marafiki, na wakawa wamejiunga, wakawa wanapendana na wakawa pia wanashirikiana. Na kingine pia wazazi wake na Sio pamoja na Alison waliwaahidi baada ya kuweka amani yao, siku ya birthday party yao atakuja ndugu yake na Sio na wanaishia siku moja ya kuzaliwa. Kwa hiyo ndo pale akawa anawaambia kwa nini tusiigize kuwa na amani tu ili wazazi wetu wakarudi, maana tukiendelea kuwa na ugomvi wa kila siku wazazi wetu katwa watorudi na birthday party itapita, mwisho kila mmoja ataondoka kwenda nyumbani kwao. Hamuoni kama itakuwa ni mbaya? Wengi wao walionekana kupokea lile wazo, lakini upande wa Tatiana akamwambia inabidi mkubali ya kwamba wazazi wetu hawakwendi tena kurudi. Kama wahitaji kurudi ni kwamba hawatorudi tu, hizo ni sababu ambazo wanazitafuta, lakini kweli ni kwamba wanaweza wasirudi kabisa hapa nyumbani. Alison akamuuliza umesema nini? Unaweza kurudia uliyosema? Akamwambia nimesema niliyoyasema na sina haja ya kuyarudia. Okay, walikuwa kidogo wameingia kwenye amani, lakini ugomvi ukaanza kuzuka tena pale. Yani hakunaga siku wamekaa kwa pamoja na wakaweka amani baina yao. Ni kila wakijaribu kuweka amani basi ugomvi unatokea kama hivi. Wakiwa wanagombana pale, akaja Glory, yule dada wa kazi mgeni sasa, akaanza kuuliza nyinyi watoto mna shida gani? Lakini Kiingereza chake chenyewe ndio hivyo kibovu. Wakaanza kumwambia jifunze kwanza kuongea kabla ya kuongea na sisi, na nini kimekuleta kwenye ugomvi wetu? Akamwambia kila mmoja huko anaumwa kichwa kwa ajili ya maneno yenu, ni kila muda mnagombana, kila muda mnapigana, kwa nini msijaribu kukaa na samahani. Na wenyewe wakaanza kumuuliza, wewe maongezi yetu yamekufikia vipi huko mpaka unaanza kuja kutuingilia na nini? Sasa ukumbuke Glory sio mpole, akaanza kuongea nao kwa ukali na nini pale, walimboa akaanza kumpiga. Yeye anaanza vipi kuingilia maongezi ambayo yamuhusu? Na ndo hapo baadaye akawa amekoma maskini, kiuno chake kinamuuma, mgongo unamuuma kwa sababu ya kuingilia mambo yasiyomuhusu kabisa. Ndivyo kachezea kipigo tayari. Na huwezi amini maskini kaja huku ameanza kupaki vitu vyake moja baada ya kingine kwa ajili ya kuondoka kabisa kwenye hii nyumba. Hawezi kufanya kazi sehemu ambayo watoto wadogo kama wale wanaanza kumkomesha. Eno akawa anamuuliza unaenda wapi? Yaani kazi ndo kwanza umeipata juzi, leo unataka kuondoka. Naye akamsimulia kila kitu pale. Eno unajua alishangaa kwanza, maana kiukweli akimwangalia mgongo wake ni kama unauma vile, kutembea kueleweki kwa kipigo ambacho kakichezea kule. Eno akajibu atakwenda kuongea na wale watoto na si muda utakuja kumuomba samahani, lakini asichukue uamuzi wa mwisho kuondoka kwenye hii nyumba. Ni lazima abaki hapa kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi yake. Glory akaona sawa tu, lakini kwa kipigo alichochezea hajisi kabisa kuendelea kubaki kwenye hii nyumba. Kweli mzee Eno alienda kuweka washikaji wote chini na akaanza kuongea nao pale. Akamwambia kilichotokea ni uvunjifu wa adabu. Haiwezekani watoto wadogo kama wao kumpiga mtu mzima kama yule. Ni lazima uende kwake na kumwomba samahani. Tatiana akamwambia subiri kwanza. Je, unatania eh? Akamwambia hapana, sitanii. Huo ndio ukweli ninaoongea hapa. Washikaji wote walionekana kununa pale na nini, na hizi familia mbili, familia ya kina Tatiana na Tiara na familia ya kina Alexa na Junior, wanaonekana kushangaa sana kwa hilo. Eti watoto wa kitajiri kama wao kwenda kumuomba samahani mfanyakazi wa ndani, wao hawajazoea kabisa mambo kama haya. Lakini upande wa Sio na Alson hawakuonekana kushangaa, maana ni kawaida yao kuomba samahani pale ambapo wamekosea. Wao wamefunzwa kuomba samahani kwa mtu yoyote yule pale ambapo wanakuwa wamekosea. Tatiana akamwambia kwa nini usiende kuomba samahani kwa ajili yetu? Maana kiukweli hatuwezi kabisa kuomba samahani. Junior naye akadakia huko, ndio sisi hatuwezi kumuomba samahani dada wa kazi, nenda kaombe samahani kwa ajili yetu. Eno akachoka maskini, maana watoto hawana kabisa adabu. Yeye kazoea kuishi na CEO pamoja na Alson, siku zote waga akiwaambia jambo ni lazima wanatii. Lakini sasa wageni waliokuja hawamsikilizi kabisa, badala yake kila siku wanamvunjia heshima. Basi bana, siku zikaanza kwenda na taratibu kidogo akaanza kama kuzoeana vile. Leo walikuwa jikoni wote kwa pamoja wanajifunza kupika na nini pale. Eno pamoja na Glory walikuwa wanafundisha kupika. Sijui wametumia njia gani kuwashawishi, lakini sasa hivi wameanza kurekodiana pale na nini, maelewano mazuri yameanza kuonekana, kitu ambacho hakijawahi kuonekana hapo kabla na kitu ambacho hapo mwanzo hawakuwahi kuwaza kama watakifanya. Kwa kuwa wameshaanza kuweka amani baina yao, leo baba na mama wa hii nyumba wakawa wamekuja. Mr. Aman pamoja na Mrs. Aman wakawa wamewasili pale nyumbani, na huyu ndo mama pamoja na baba yake na Alson. Kwa hiyo baada ya kuingia pale makumbato yalikuwa mengi na nini, maskini washikaji wote walifurahi kuwaona, maana pia ilikuwa ni furaha yao. Hawa watoto wote wanamjua Mrs. Aman pamoja na Mr. Aman na wanawaheshimu sana tu kiasi kwamba chochote utakachokisema wapo tayari kutii. Baada ya kuwaona pale wakaanza kuuliza vipi kuhusu wazazi wao. Mr. Aman pamoja na Mrs. Aman wakaambia watakuja hivi karibuni, wao wawe na subira tu, wala wasio na wasiwasi. Washikaji wakanuna, inawezekanaje wamerudi wao peke yao tu kiasi kwamba wamekuja kuwafurahisha watoto wao, vipi kuhusu wazazi wao? Kwa hiyo kila mmoja akaondoka pale amenuna na nini, na wakasema wataondoka kurudi majumbani kwao hivi karibuni kama hawatawaona wazazi wao. Sio alipobaki na wazazi wake pale, akaanza kuambia baba na mama, inabidi mfanye jambo, kumbukeni birthday party ni hivi karibuni tu, kwa hiyo wataondoka bila kusherehekea na mimi. Wazazi na wenyewe wakaambizana ni lazima wafanye jambo, na kweli mzee, siku inayofuatia wazazi wa Tatiana pamoja na kina Alexa wakawa wamewasili hapa nyumbani, wakawakumbatia watoto wao na nini pale. Kwa hapa kutakuwa na amani sasa, maana kila mmoja kashamuona mzazi wake. Kwa hiyo wakaongozana kuingia ndani kule. Mida kidogo Mrs. Amani akiwa chumbani kwake, akaingia binti yake akamjulia hali na nini pale. Kisha baada ya hapo akaanza kumuuliza kwamba vipi kuhusu ahadi ambayo ulimwahidi ya kwamba atakwenda kumuona ndugu yake ambaye wanashare birthday party kwa pamoja na nini na wanashare kila kitu kwa pamoja. Je, atakwenda kumuona kweli? Na kama ni kweli anahitaji kumjua sasa hivi ili hiyo siku isiyo surprise sana upande wake. Mama akawa anaendelea kumsikiliza tu pale. Akamwambia mama, kama mtakuwa mnanidanganya, wakina Tatiana watapaki mabegi yao peke yao, bali na mimi nitapaki kila kilichokuwa cha kwangu na kuondoka kabisa nyumbani. Bi mkubwa akamwambia, sijakufunza kuwa kama hivyo, nimekufunza kuwa msichana mwenye adabu, usije ukaongea na mimi kama hivyo tena. Na kama nilivyokuwa nimekuahidi, ndugu yako utakwenda kumuona siku ya birthday party yako. Huyo ndugu yako ambaye ni Royalty utakwenda kumuona siku ya birthday party yako na sio leo kabisa. Kisha baada ya pale bi mkubwa akamwamrisha arudi chumbani kwake kwa ajili ya kwenda kupumzika huko. Leo kama amekaa Mr. Aman na Mrs. Aman pamoja na Mrs. Taka, mamake na Tatiana na Tiara, wakawa wamekaa pale. Unakumbuka siku chache nyuma Tatiana alimsingizia Eno kwamba amempiga kibao. Sasa huwezi amini ile kesi ilikuja kuwafikia mpaka wazazi huko, na Mrs. Taka anadai ni lazima huyo mfanyakazi wao akaombe samani kwa binti yake, tena aombe samani akiwa mpiga magoti. Mr. Aman akamwambia mnikusaishe kidogo, yule si mfanyakazi wa ndani tu, lakini pia ni kama familia yetu, amekaa na sisi kwa muda mrefu na tunamheshimu kwa hilo. Kwa hiyo tumuoni kabisa kama dada wa kazi, tunamuona ni kama mmoja wa familia yetu. Akamwambia mimi sijali kabisa kuhusu hilo, tatizo langu ni kwamba ana mamlaka gani ya kunyanyua mkono wake Juu ya binti yangu. Mrs. Amani pia akamwambia hata kama kweli alimpiga, lakini ni baada ya wao kumpa majukumu yote nyumbani. Walimwambia wasimamie watoto wao katika kila kitu, na ndivyo mara zote waga anafanya kwa watoto wake, na huwa complain kama hivi kwa sababu siku zote anaamini kwa kuwa anamwachia dada wa kazi muda mwingi na watoto wake, ndio maana amempa majukumu yote ya kuonyesha mabinti zake kwenye tabia inayotakiwa. Kwa hiyo sio na complain kama hivyo, lakini bado Mrs. Taka alidai ni lazima binti yake aombe samahani, tena akiwa amepiga magoti kabisa. Sasa Mrs. Taka kwenda kuongea na binti yake kuhusu hilo. Binti yake alikuwa analalamika akimwambia mama, hapana bana, vipi kama akunipiga kibao sasa? Akamwambia lakini ndio tayari alisha kupiga kibao. Akamwambia mama, itakiwa niombe tena samahani kwa sababu alishaomba samahani wakati uliopita. Mama akamwambia mimi sijali kabisa kuhusu hilo, ni lazima aende akakombe samahani, tena akiwa kapiga magoti. Tatiana alikuwa anataka kuomba tena samahani kwa sababu anajua kabisa kupigwa bao, na kwa upande mwingine yeye pia ni binadamu, kwa hiyo kuona mtu anajishusha na nini kufokewa kisa yeye tena kwa makosa ambayo hakuyafanya kidogo ikawa inamuuma. Baada ya muda akarudi kukaa tena ndani na Eno akaitwa pale kwa ajili ya kuomba samahani. Mama akamwambia kwa makosa yako kumpiga binti yangu ni lazima uombe samahani ukiwa umepiga magoti. Mr. Amani akamwambia sicho ambacho tulikubaliana ataomba tu samahani, lakini sio kumpigia mtoto mdogo magoti. Akamwambia mimi sijali kabisa kuhusu hilo, ni lazima uombe samahani. Eno maskini akaongea kwa uchungu akasema ni sawa tu, nitakwenda kupiga magoti na kuomba samahani ili amani iendelee kuwepo. Kabla hajapiga Tatiana akamzuia na akamwambia samahani, nilidanganya kwa yote, nisamee Eno, nilidanganya juu yako, na akamwomba pia mzazi wake samahani. Mr. Amani akamwambia umenikosea sana Tatiana kwa kuongea uongo kwa mtu mzima kama huyu. Unaona sasa alikuwa yupo tayari kujishusha kwa ajili ya makosa yako. Mrs. Taka pia akaanza kuomba samahani pale, akasema kujua binti yake anadanganya, lakini Tatiana akamwambia mama, nilijaribu kukuambia kunisikiliza, ulisisitiza tuingie ndani. Mr. Amani akaendelea kuambia hii haikuwa njia nzuri ya kusolve hili tatizo. Huyu ni mtu mzima, hapaswi kabisa kumpigia mtoto mdogo kama huyu magoti. Anyway, Mrs. Taka pia akaomba samahani kwa Eno pale. Eno maskini akawasamehe. Yeye hanaga iana kabisa, akawasamehe, mwisho akarudi kuendelea na shughuli zake kule. Kwa ile siku leo sio alikuwa anacheza michezo pale, anaruka kwenye ngazi, anapanda, anarudi, anaruka tena. Tatiana si akamkuta pale, akamwambia naweza nikakufundisha. Akamwambia wewe kunifundisha? Yani kwa mwili wote huo uruke kwenye ngazi kutoka juu mpaka chini? Akamwambia ndio naweza. Akawa anamwambia hapana, uwezi bana. Tatiana akasisitiza anaweza, na ili kumuonyesha anaweza basi ataruka. Akapanda ngazi pale kujiandaa kwa ajili ya kuruka. Aliporuka na uzito wote huo alijikuta miguu inakosa nguvu na pale pale akaumia. Akaja Junior akaanza kumwambia sio wewe ndio umemsukuma mwenzako. Pia akaja Tiara pale kumkuta dada yake yupo chini, akaanza kuongea kishenzi. Akawa anamlaumu sana sio kwa makosa ya kumsukuma ndugu yake, lakini kweli ni kwamba sio hajamsukuma, bali kiherehere cha Tatiana kujifanya anajua sana ndicho kilichomuumbua. Kajitupa na mwili wake mzito akaanguka mpaka chini na akaumia miguu yake, na hapa hataki kabisa kuongea chochote. Anaona mwenzake anasingiziwa kesi, lakini hataki kabisa kutetea, kiasi kwamba naye akakubaliana na matokeo, yani kwamba alisukumwa kwa nyuma. Hakutaka kabisa kubeba hiyo aibu peke yake. Hawa washikaji ni siku chache tu walishaanza kuweka amani baina yao, lakini sasa hivi wameingia tena kwenye ugomvi rasmi, hata baada ya wazazi wao kurudi. Na wazazi wao ni watu ambao wapo busy sana kwenye kampuni na wote wanafanya kazi kwenye kampuni moja, kiasi kwamba malezi makubwa ya watoto wao wamelelewa na wafanyakazi wa ndani. Wazazi hawajahusika pakubwa sana katika malezi ya watoto wao. Kesi ikawa kubwa kiasi kwamba Tatiana pamoja na Tiara wakataka kwenda kuwashtaki kwa wazazi wao. Ndio hapo Eno akawa anamuuliza, je, ni kweli ulimsukuma? Sio, akawa anasema hajamsukuma mtu yoyote yule na hawezi kufanya hivyo. Yeye ndo alijipendekeza pale kuja na kujirusha. Sasa hiyo story inakuwa ngumu kuaminika kwa sababu inawezekanaje mtu ajirushe peke yake mwisho aumie? Ni lazima itakuwa kuna mtu nyuma alimsukuma tu. Eno akawa anamwambia kama unajua hujafanya hivyo ni lazima unisaidie jambo. Kama mara zote waga na kusaidia mambo yako, leo pia nahitaji unisaidie jambo moja tu. Naye akawa tayari kumsikiliza kweli. Akamwambia ni lazima utafute njia yoyote ile kwa ajili ya kuweka amani na wenzako. Hiyo ndiyo njia pekee ambayo itamfanya Tatiana ajisikie aibu kukusingizia makosa. Lakini kama ukishindwa kuweka amani na yeye, sina msaada kabisa na wewe. Hiyo ilikuwa ni ngumu kwa Sio, na kingine waziwazi akamwambia kabisa hawezi. Naye akamwambia kama huwezi na mimi siwezi kukusaidia. Baada ya pale naye akaondoka. Msaada wake umeishia hapo yani. Kweli bana, Sio akatoka pale na akaenda kuanza na Tiara. Wakaongea naye vizuri pale wakiwa na Alson, na kidogo Tiara anaga mambo mengi, yeye akakubali kuweka urafiki pamoja na wao. Lakini kaweka nao urafiki hivyo haimaanishi kwamba kamsamehe makosa yake, makosa ya kumsukuma dada yake. Kwa maelezo ya dada yake anajua kwamba sio ndo aliyemsukuma dada yake kwa nyuma, ndio maana akaanguka na kuumia mguu wake. Sasa leo ilikuwepo Tatiana, Tiara, Alexa pamoja na Junior. Wapo na mabishano mzee, familia mbili tofauti na mabishano kishenzi. Tatiana na Tiara wanasema kwamba hivi karibuni watakwenda kuondoka kwa sababu Sio na Alson wamewaagiza kuondoka nyumbani kwao. Alexa naye akamwambia Wamewaambia hivi kwa sababu nyinyi ni waharibifu sana kwenye hii nyumba, kingine ni wasumbufu, hamwezi kuvumilia jambo, kila kitu mnataka muonekane nyinyi tu. Junior naye akamwambia mnaweza mkaondoka ndiyo, angalau tukaanza kupumua kwenye hii nyumba, maana mara zote huaga mtupi kabisa nafasi ya kupumua. Tatiana akamwambia sawa, tutaondoka kabisa, maana hivi majuzi huyo sio ilikuwa ni uwe, alinisukuma kwa nyuma nikaanguka nikaumia mguu wangu. Sasa wakati ameongea vile, wazazi pia ndo walikuwa wanaingia nyumbani. Bi mkubwa akasikia tena akauliza ni nani alimsukuma mwingine mpaka kuumia. Ile kesi ikawa kubwa, familia nzima wote wakakaa chini kwa ajili ya kujadiliana kuhusu hili. Mama akawa anamuuliza Eno, nilikupa majukumu ya kuangalia watoto, kuwasimamia kitabia na kuwasimamia katika mambo yao. Inawezekana vipi kuna mmoja anamsukuma mwenzake na kumuumiza, na wewe ukawa unaangalia tu bila kuchukua sheria zozote zile wala bila kuniambia mimi? Sio akaanza kujitetea akasema kumsukuma yeyote. Tatiana akamwambia wazazi wote wameshatuambia tuongee ukweli hapa, kwa nini unadanganya? Nakumbuka ulinisukuma nikaanguka nikaumia. Sio akadai adanganya naongea ukweli, hakumsukuma mtu yoyote yule, lakini Tatiana bado aliendelea kusisitiza yeye ndo aliyemsukuma kwa nyuma. Alex akamwambia sio kumsukuma yoyote yule, bali ulianguka peke yako. Tatiana naye akamuuliza ushahidi upo wapi? Kama unasema nilianguka peke yangu, una ushahidi gani wa kuonyesha hilo? Akamwambia vizuri, akaitoa simu yake pale. Kumbe muda ule wanabishana, Tatiana akisema anajua kuruka vizuri na sio alipojaribu kumzuia, lakini Tatiana akang'ang'ania. Kumbe Alex alikuwa anajirekodi selfie na tukio lote likawa linaonekana kwa nyuma kule. Kwa hiyo akamwonyesha kila mmoja na aibu ikarudi kwa Tatiana. Wazazi walishangaa sana ise, baada ya kuona kuna mtoto mmoja anadanganya juu ya mwenzake. Yeye alitaka mwenzake adhibiwe kwa makosa ambayo hakuyafanya kabisa. Ikambidi aanze kuomba tena samahani pale, na wazazi wakawatimua kila mmoja aende chumbani kwake, hawataki kabisa kuwaona hapa. Wakaondoka, lakini Tatiana alikuwa na aibu kishenzi. Na kingine kwa sasa hivi kidogo kama hajajifunza basi itakuwa ni mtoto mgumu sana kuelewa. Kashaibika, hii ni mara ya pili, kila mara akijaribu kudanganya anaumbuka. Sasa baada ya pale kila mmoja akawa amejifunza kwa namna yake, na kila mmoja kidogo akaanza kuweka bondi na mwenzake. Upande wa Sio na Alson wakapanga michezo yote ambayo watoto waga wanapenda, michezo ya kusoma, michezo ya kuangalia movie, michezo ya kucheza mziki, michezo ya kuimba pia, wakawa wameipanga yote ili kumpata kila mmoja kwa namna yake. Kama huyo atakuwa apenda kucheza mziki, huyo atakuwa anapenda kuangalia movie. Kama huyo atakuwa apenda kuangalia movie, huyo atakuwa anapenda kupika. Kwa hiyo wakaenda wakaiwasilisha kwa wenzao pale, na ile idea kila mmoja alipokea vizuri. Hata wakati huu Tatiana kuleta kabisa ubishani, bali alikubaliana nao na wakaungana taratibu, wakaanza kucheza pale, wakucheza mziki wakaanza kucheza mziki, wakusimulia story wakaanza kusimulia pale, bondi yao ikaanza kujengeka kama hivyo. Siku hizi kazi za nyumbani wakawa wanapiga kwa pamoja pia, na mmoja akitaka kuleta ubishani, sana sana Tatiana mara zote alitaka kuleta ubishani, wanamchamba pale na nini, basi kila mmoja anarudi kwenye laini na wanaanza kushirikiana wote kwa pamoja. Pia kwa makosa ambayo walikoseana kipindi cha nyuma, wakaanza kuombana samani. Hii wanaombana samani bila ya mtu yoyote kuwashurutisha. Hii ni kutoka kwenye moyo yani. Wakaanza kuombana samani. Tatiana pia akaanza kuwa mtu kwenye watu bana. Siku hizi wakaanza kuelewana kabisa na Alexa, story mingi hapa na hapa, na sio pamoja na Alson wakaanza kupongezana pia. Hii idea imeenda kufanya kazi. Mwanzo walipanga waigize tu urafiki, lakini bondi yao imeanza kuwa kubwa na wameshaanza kuwa marafiki. Na kwa kipindi chote kama wangekuwa marafiki kama hivi, basi ingekuwa wamefikia parefu sana, na pengine wangeshajua mambo mengi ya faida kuhusu wao kuliko walivyokuwa wanapigana kila siku, ugomvi kila siku, kusingiziana uongo kila siku. Sasa hivi wameona yote hayo ni mambo ambayo hayana maana kabisa. Leo Alexa pamoja na Junior wakamfuata mama yao, wakaanza kumuuliza mama, wanahitaji ukweli. Bi mkubwa akashangaa, ehe, ukweli gani mnaotaka kujua? Wakamwambia kuna huyu ndugu yake na Sio ambao wamesikia kwamba atakuja siku ya birthday party ya Sio, anaitwa Royalty. Wanataka kujua je ni kweli, na kama huyo ndugu yao yupo, je wana undugu kivipi? Mama akamwambia hiyo siku ya birthday party watakwenda kumjua, lakini wao wavumilivu kusubiri. Kweli bana, hawakuonekana kuridhishwa na majibu ya mzazi wao, lakini iliwabidi tu kusubiri. Upande wa Sio bado alimfuata mama yake na kutaka kumjua huyo Royalty ni nani na kwa nini walimficha ndugu yake kwa kipindi chote hicho. Kwa hiyo alihitaji sana kumjua. Mama akamwambia birthday party imekaribia kabisa, ni siku baada ya kesho tu. Kwa nini usiwe na subra wewe? Kama nilivyokuambia utakwenda kumuona huyo ndugu yako siku ya birthday party yako. Naye akamwambia mama, kama mwezi kuniambia na kama imekuwa ngumu sana kwenda kuniambia, ni bora mkakansel hiyo birthday party tu, kwa sababu sipo interested kabisa kwenye hilo. Akamwambia vizuri, je, umeshamwambia babako kuhusu hilo? Akamwambia sijamwambia, lakini nina imani utakwenda kumwambia kwa sababu ni mume wako. Akamwambia msichana mdogo, nimeshakwambia usije ukaongea kabisa na mimi kama hivyo. Jifunze kuwa na maneno mazuri wakati unaongea na mimi, sikukufunza kuwa hivyo. Akamwambia samani mama, lakini naombeni mcancel hiyo birthday party kama mwezi kuniambia huyo ndugu yangu ni nani. Ndugu yangu ambaye mmemficha ndani ya miaka 15, hivi karibuni nakwenda kufikisha miaka 16, lakini bado mtaki kabisa kuniambia ndugu yangu ni nani. Ni bora msiniambie kabisa, na hiyo birthday party mkaicancel moja kwa moja. Baadaye Mr. Amani pamoja na Mrs. Amani wakaweka mabinti zao wote chini na wakaanza kuambia kwamba hawataki kabisa hizi drama zao za sijui party imeahirishwa hivi na hivi, maana inaonekana walivyosema hivyo waliopanga washikaji wote wakawa wamepaki mabegi yao na nini, ndio maana wazazi wamewaka kama hivi, wakasema hawataki kabisa kusikia tena hizo Hizo drama zao ni lazima wasikilize katika kila kitu. Wameshaambiwa ndugu yao atakwenda kumuona hiyo siku birthday party ya CEO, na hivyo ndio basi, huyo royalty atakuja hiyo siku, hakuna vingine yani. Kweli bana, wakaondoka pale, lakini hawakuwa na furaha kabisa. Baadaye mzee aliamua kumuita Eno na akaanza kumuuliza, unajua mabinti zangu, wewe ndo mara zote waga unakaa nao, umewazoea kuliko mimi na wamekuzoea kuliko mimi, na mara nyingine kuna mambo ambayo wao wanaongea na wewe ambayo hayo mambo huwaga wanishirikishi mimi. Je, unaweza kujua ni sababu gani inayofanya wewe na huzuni kama hivyo? Muda mwingine wapo kwenye mudi. Eno akamwambia kwa ahadi ambayo mmempa, mtu yoyote kwenye viatu vyake angetamani kujua kila mara. Kwa hiyo mmempa ahadi ya kumjua ndugu yake ambaye hajawahi kumuona ndani ya miaka 15, leo eti ndio atakwenda kumuona. Hiyo inamfanya awe na hari na akose uvumilivu kumuona huyo ndugu yake. Wangemwambia hata kwa kitu kingine, lakini kuhusu ndugu yake, hiyo ni kitu ambayo katu hawezi kuvumilia. Mzee akaelewa pale na akaona fresh, kumbe ni hivyo tu. Basi bana, baada ya ekaeka za hapa na pale, baada ya washikaji kugombana sana na mwisho wakaweka urafiki, leo ndio siku ya birthday party husika. Na kama wazazi walivyokuwa wamepanga, kabla birthday party husika, watoto wote wa familia tatu tofauti wao wameungana na wamekuwa marafiki. Kwa hiyo leo ndio birthday party husika mzee. Wapo wakawa wanamsubiri sio hapo na nini, kila mmoja naye bashasha. Na ili uone familia ya Mr. Man pamoja na Mzee Amani ya kwamba wanaheshimu kila mtu kwa daraja lake. Angalia dada wao wakazi wote wapo hapo kwa pamoja kwa ajili ya kusherehekea birthday party, na pia mlinzi wa getini leo kaingizwa mpaka ndani mzee kwa ajili ya wote kushiriki siku hii maalum. Hii itakuonyesha ni kwa namna gani familia ya Mr. Man pamoja na Mzee Amani wanavyomthamini kila mtu kwa level yake. Ukiacha hizi familia nyingine ambazo ni dhahiri inaonekana wanadharau, lakini mabinti zao kwa sasa hivi wamenyooka, na sidhani hata kama wakija kurudi kwenye familia zao watakuwa wanafanya ile ambao walikuwa wanafanya mwanzoni. Baada ya muda kidogo hivi bi harusi akashuka. Eti bi harusi mwenye birthday party yake akashuka, kapendeza kishenzi yani. Wakati anashuka ukaanza kumwimbia nyimbo za happy birthday pale na nini, kila mmoja alikuwa anamwimbia kwa bashasha kubwa. Na ukumbuke sasa hivi hakuna unafiki, washikaji wote wameshaungana na wamekuwa marafiki. Baada ya sio kushuka pale chini na nini na wenzake wakiwa wanamwimbia nyimbo za hapa na pale, mzee wake akamvuta pembeni kidogo. Sasa sio kelele zote hizi na nini, zote zilikuwa sio muhimu. Muhimu alichokuwa anataka kujua huyo royalty ni nani. Mzee akaanza kumwambia hakuna royalty wala hakuna nani, yeye ndo mtoto pekee kwenye familia yao wa damu, na kwamba leo alihitaji kumwambia ukweli wote ule, royalty ndiyo mtoto wao wa pekee. Akashangaa, lakini vipi kuhusu Alison? Alison akajibu, mimi ni binamu yako tu, lakini sio ndugu yako kuzaliwa. Wazee ndo wakaanza kumpa story sasa ya kwamba wazazi wa Alison walipofariki, walifariki Alison akiwa mdogo sana, wakaamua kumwadapti Alison na kumfanya kuwa kama mtoto wao vile. Malezi yote, mahitaji yote wakaanza kumpa, na ndio maana kwa siku zote hizo alikuwa anamuona Alison kama dada yake wa kuzaliwa vile, lakini kumbe ni binamu yake. Na walimficha kama hivyo ili asianze kujisikia kwamba ni mtoto pekee kwenye jumba la kishua, awe anajihisi ana ndugu, na kingine awe anamheshimu kila mtu kwa nafasi yake. Ndio maana muda mwingi Eno alikuwa anachukua maamuzi magumu juu yake, hata wakati mwingine kumwadhibu, na wazazi wasifanye kitu chochote kile. Walisema walihitaji kumkuza mtoto wao katika maadili ya Mwafrika halisi, mtoto mwenye adabu, mwenye heshima, bila kujali kile ambacho alichonacho. Na ndio maana muda wote Alison alikuwa hapo kama ndugu yake ili washirikiane kwa pamoja, ajifunze pia kushirikiana na watu kama asili ya Mwafrika halisi. Na pia wakamwambia Alison alikuwa anajua yote haya kwa sababu yeye alihitaji kujua ukweli wa wazazi wake na kwenda kujua ni wapi makaburi ya wazazi wake walipo kwa ajili ya kwenda kutoa heshima na nini. Ndio maana walilazimika kumwambia. Yeye walimwacha wasimwambie kwa muda mpaka atakapofikia umri mkubwa. Leo katimiza miaka 16, ni umri kabisa unatosha yeye kujua kweli wote, na kwamba hakuna royalty wala nini, bali yeye sio ndo royalty mwenyewe. Royalty au sio, aliumia sana moyoni mwake baada ya kusikia ukweli wote wa hadharani, na akaanza kumuuliza Alison, nilijua sisi ni timu moja, lakini wakati wote huo kwamba ulikuwa unaniigizia, ulikuwa unaigiza kuwa dada yangu hivi na vile. Akamwambia kweli ni kwamba mimi ni dada yako, haijalishi mimi ni kazini yako au vipi. Kumbuka undugu sio kuzaliwa sehemu moja tu, undugu pia ni kufaana, kama washikaji walivyokuwa wamefaana na nini pale. Pia Mr. na Mzee Amani wakaelezea kuhusu utajiri wao. Binti yao walikuwa hawajui kabisa hata kuhusu utajiri wao. Wakaelezea wana kampuni kubwa na nini, kampuni ambayo wamejiajiri wote kwa pamoja, na CEO wa hiyo kampuni ni Mr. Amani mwenyewe. Tatiana akauliza, subiri, vipi kuhusu baba yangu? Mama yake akamwambia baba yako ni meneja tu wa kawaida, lakini mkuu wa kampuni ni Mr. Amani. Junior akamwambia fadhali baba yangu hahusika kabisa katika hilo, baba yangu akawazidi nyinyi utajiri. Mama yake naye akamwambia unahusika kabisa katika hilo kwa sababu baba yako pia anamfanyia kazi Mr. Amani. Hao washikaji wote hao mwanzo walikuwa wanaonekana kumdharau sana CEO. Kabla hawajaweka urafiki walionekana kumdharau sana CEO kwa sababu walihisi wao wamemzidi utajiri, lakini kweli ni kwamba wazazi wao wote hawa wanafanya kazi kwenye kampuni ya Mr. Amani, na Yeye ndo kawaweka kuwa kama washirika wake. Hii inamaanisha kwamba yeye ndo anawalipa na kingine ndo yupo juu kipato zaidi yao. Mrs. Amani akamwambia tuacheni yote hayo bana, kuhusu sijui nani ana kipi yupi ana, yote hayo hayana muhimu. Kwa sasa hivi muhimu ni kwamba sisi sote ni ndugu. Tukumbuke undugu sio kuzaliwa sehemu moja, bali undugu ni kufanana katika shida na raha, na undugu pia ni kushirikiana. Baada ya pale wakaambizana waendelee na party tu, maana kila mmoja ameshajua ukweli na ameshajua ni kwa nini yupo hapa, na kila mtu kashajua nafasi yake. Basi wakaendelea kugawana vinywaji, wakakata keki, wakalishana, na baada ya hapo wakaanza kucheza mziki. Nitakuacha baadaye uendelee kuenjoy huu mziki baada ya kuzisoma golden comment. Lakini kwa ufupi utakuwa umeona familia Mr. Amani pamoja na Mrs. Amani wao hawana majivuno kabisa. Hata baada ya kuwa na mali nyingi hivi na hivi hawana majivuno kama ilivyokuwa kwa familia nyingine. Wale ndio wamewaajiri, lakini wao ndio wana majivuno. Hata katika malezi mabinti zao walikuwa wanawalea kwa dharau watu wa hali ya chini. Na hapa narejelea golden comment ya Raila Musa ambaye yeye aliandika kwamba maisha yote usimdharau mtu kwa muonekano wake, kwani hujui nani atakayekufaa kwenye maisha yako. Tuweni na heshima, nidhamu, hekima, busara na kadhalika. Hakika ukiwa na vitu hivi kwenye maisha yako basi utafanikiwa kiurahisi kabisa. Asante sana na nawapenda wote. Hii komenti kiukweli narejelea hii movie kutoka mwanzo mpaka mwisho. Huwezi kujua ni yupi ambaye atakufaa katika shida na raha. Hawa walimdharau sio kwa kuona labda familia yake ni hali ya chini, lakini baadaye umekuja kugundua ya kwamba familia ya Mr. Amani ndio mabosi wa wazazi wao. E bana, na hapo ndo nakomesha muhimu movie inaitwa The Heiress. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo. Umeonaje hii movie? Yeah, tunaifunga recap yetu kama hivyo, lakini nina imani kuna mengi sana umejifunza mwanafamilia. Huu ni ule wakati mzuri ambao siku zote waga mnaupenda, muda wa golden comment. Twende tukasikiliza wanafamilia wenzetu wana nini ambacho wamefunguka kwenye comment huko. Kumbuka hata kama comment yako sitoisoma leo, tambua ya kwamba comment yako ni golden comment. Na nyote mnaweza mkaingia kwenye comment pale mkasoma jumbe baadhi ya watazamaji ambao wamejifunza mengi na pia wametuonya mengi kwenye comment pale. Lengo ni baadaye sote tujifunze, tusije tukaingia kwenye mitego ambayo tunaweza tukaiepuka. Na tunaiepuka kama vipi? Kwa kujifunza kupitia makosa yetu au makosa ambayo tumeyaona kwa wengine. Kwa hiyo wapo wengi wamefunguka sana kwenye comment, makosa ambayo waliwahi kuyafanya na baadaye wakajutia. So unaweza na wewe ukaingia kwenye golden comment pale ukazisoma golden comment zote, ukawa umeondoka na jambo. Na imani ukaingia kwenye comment section, hutoondoka kama ulivyokuja mwanafamilia. Golden comment ya kwanza leo imeenda kwa Stella ambaye alicomment kwamba yani hii movie yako Mswahili imenikumbusha miaka 6 nyuma. Nilipendana na mtu kumbe alikuwa akinitumia tu, nilivyopata ujauzito akanikataa na mimba akaikataa pia. Nashukuru sana Mungu nilisonga mbele japo kwa manyanyaso na masimango, na sasa nipo mbali kiuchumi kumzidi yeye, mpaka namuonea huruma sana. Na mwanangu akijitambua nitamwonyesha baba yake, kwani tayari mie nina mtu anayenitunza na kunijali na ninamshukuru Mungu kwa hilo. Asante sana Stella kwa ujumbe wako mzuri. Na pia unatambua mwanao hata baada ya kukua, hata kama kweli baba yake alimkataa, anaye haki ya kuja kumjua baba yake. Si vizuri ukaja kumficha mwanao siku zote za maisha yake kwamba baba yake alishafariki, na ingali unajua baba yake yupo hai, ni kweli ndio alimkataa, ila hakikisha kidogo mwanao anamjua baba yake. Golden comment ya pili imekwenda kwa Fadhili Rasul ambaye aliandika kwamba usingoje kupoteza ili uthamini. Maisha hayarudii somo, yanakufundisha mara moja tena kwa uchungu. Chagua busara kabla hujalazimishwa kujuta. Mwenyezi Mungu tuonyeshe njia sahihi sisi waja wako. Asante sana Fadhili Rasul kwa komenti yako nzuri, ila pia komenti yako imenikumbusha kwamba dunia haikupi mtu sahihi mara mbili, huwa inakupa mara moja tu. Ukishindwa kumtunza basi ndio hivyo utajutia. Kama uliangalia movie iliyopita vizuri ukaielewa, utaona yule mchizi alijilaumu sana baada ya kumpoteza Messi, lakini yeye akatumia udhaifu wake kumchezea. Baada ya kumtia ujauzito, papo hapo akamtelekeza na akadanganya kwa mama yake, mwishowe akamkuta mabaya kama hayo. Kama hujaiona hiyo movie, unaweza ukaiangalia pia, ipo kwenye chaneli ya Mswahili. Golden comment ya tatu imekwenda kwa Josephine Ngatunga. Yeye aliandika kwamba Mswahili, movie zako huwa zinanipa matumaini na uwezo zaidi wa kupambana na sio kukata tamaa. Na kupenda sana Mswahili. Mimi ni shabiki yako wa kitambo sana. Asante sana Josephine Ngatunga kwa komenti yako nzuri, comment ya kuendelea kutusi tuendelee kufanya kazi zaidi. Golden comment ya nne imeenda kwa mimi Usanase. Yeye aliandika kwamba na mimi ilishawahi kunikuta mtoto wangu amekataliwa na baba yake, kwa sasa ana miaka 17. Hamjui baba yake, nimefukuzwa nyumbani kwetu, nikaolewa na mtu mwenye ananishinda umri ili nione kama mwanangu atakuwa. Asante mimi kwa komenti yako, lakini Wazazi tusio tunafukuza watoto baada ya makosa kama haya kutokea, na chaguo la mwisho sio kwenda kutoa ujauzito. Mnaweza mkakaa kwa pamoja baada ya makosa kutokea, haimaanishi kwamba eti ndo tayari hatuwezi kuishi naye tena. Ni kweli inaweza kaashiria aibu, ila kumbukeni kila mtoto anayekuja huwa anakuja na sahani yake. Huwezi kujua mtoto ambaye atamleta atakuja kuwa nani baadaye. Mimi tunakushukuru sana kwa kuwa mtoto wako ulimlea na sasa hivi ana miaka 17. Tunakutakia kila laheri wewe na mtoto wako. Usikate tamaa, endelea kupambana na mwanao, yeye pia na sahani yake. Huwezi kujua leo wala kesho atakuja kuwa nani. Golden comment ya mwisho imekwenda kwa City Bye. Yeye katunyokea kabisa wanaume. Aliandika kwamba wanaume, kitu ambacho mnatakiwa kujua, sio kila anayekubali kukupa mwili wake ni dhaifu na amekubali kuchezewa, ila ni hisia na mapenzi ya kweli kwako. Mpe heshima anayekupenda. Upo sahihi sana City. Kila anayekupa mwili wake sio kwamba ni dhaifu kwako wewe, bali ni hisia na mapenzi ya dhati alionayo juu yako. Kwa hiyo siku zote usitumie udhaifu wa mapenzi ya mtu kama kumkomesha au kumchezea na kumtumia, mwisho ukamwacha. Hiyo haijakaa poa wanangu. Mpaka kufikia hapo na familia tunazifunga golden comment. Wewe pia unaweza ukadondosha golden comment yako chini kwenye comment hapo, ili baadaye sote tujifunze. Tuambie hali kama hii imesha kukuta au kama haijawahi kukukuta, unamjua mtu ambaye imeshawahi kumkuta. Lengo ni baadaye sote tujifunze, tusije tukaingia kwenye mitego ambayo baadaye tulikuwa na uwezo kabisa kuiepuka, lakini kwa kutokujua au kwa kutokuambiwa tukawa tumejikuta tumezamia tena kwenye makosa yale yale ya mwanzo. Asanteni kwa wote mliokuwa nami kutoka sekunde ya mwanzo mpaka sekunde ya mwisho kabisa movie hii. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Lakini pia unaweza ukatufollow kupitia akaunti zetu za Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Tunatumia jina hilo hilo Mswahili TV. Tufollow kule kwa update mbalimbali zinazohusu Mswahili TV. Lakini pia kuna comment ambayo ningependa mkaniambia, huyu sijui alininyoshia mimi au alimnyoshia ex wake, sijajua kama hivyo, lakini tuisome kwa pamoja afu mtanisaidia hapo chini. Je, alikuwa anamnyokea ex wake au vipi? Aliye comment anaitwa Zawadi, aliandika kwamba Charles yuko na kiburi Pro Max 17, naye Jomba anavuta bangi iliyochanganywa na cocaine. Sasa hivyo ni vitu viwili tofauti, haziwezi shikamana hata siku moja. Ila mkiachana na hizo mtanielewa vizuri tu. Kiukweli Zawadi hatujakuelewa kabisa, yani hatujaelewa ulichomaanisha, umenyokea mimi au umenifananisha na ex wako, bado sijatambua. Muhimu na familia, make sure tayari umeshakuwa mmoja wa familia yetu. Mimi naitwa Clay Mswahili. Hadi wakati mwingine na familia, enjoy, dondosha golden comment yako chini hapo.
Mama fundisha mtoto kusema shikamoo. Baba.